Sisi wa Afrika ndio tumepitia matatizo makubwa katika historia yetu. Tumeuzwa utumwani Marekani kwa mamilioni, tumeuzwa Uarabuni, na nchi yetu ya Tanzania ilikuwa ni karibu kama kitovu cha kupitisha watumwa kupelekwa Uarabuni wakipitia Zanzibar, ambapo ndio kulikuwa na soko la watumwa mpaka tumeweza baadaye wamekuja wakoloni wa Kijerumani, bado ni kukandamizwa na kudhalilishwa tu, wenyewe wakashindana, Ujerumani wakashindwa, wakaja wakoloni wa Kiingereza, mpaka tukafika mahali tukapata utambuzi wetu wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa upande wa bara, chama cha TANU kikaundwa chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ili kumkomboa Mwafrika kutoka kwenye adha ya kutawaliwa na kunyanyaswa. Na kwa upande wa Zanzibar ikaundwa Afro Shirazi Party chini ya uongozi wa Mzee Karume, na yote kwa lengo la kumkomboa Mwafrika awe mtu kama watu wengine. Na katika wakati wa kupigania uhuru Tanzania bara na Zanzibar, lakini kwa wenzetu wengine wote katika Afrika walioamua sasa kupigania uhuru ili kujikomboa, malengo yalikuwa mawili. La kwanza, tuwaondoe wakoloni, tushike wenyewe nchi zetu. Pili, tukishika nchi zetu tuungane ili tupate nguvu zaidi ya kupambana na dunia ya sasa. Sasa hiyo ilikuwa ni azma ya watu wote walikuwa wanapigania uhuru katika bara la Afrika kote.
Kwenye bara la Afrika.
Sasa katika utekelezaji kwa upande wa Afrika Mashariki kukawa na ugumu fulani fulani. Baadhi wenzetu wengine walikuwa baada ya kupata uhuru walikuwa wanafikiria kwanza watazame kidogo hali zao. Ndio maana viongozi wetu Mwalimu Nyerere na Mzee Karume wao wakajiuliza, je, wenzetu hawajawa tayari, sisi tunasemaje? Ndio wakakubaliana kwamba sisi tuko tayari tujiunge ili tupate nguvu zaidi.
Tuko tayari.
Kwa hiyo kitendo kile cha mwaka 64 cha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kujiunga kilikuwa kitendo cha kimapinduzi na cha kishujaa kweli kweli katika Afrika. Na makubaliano yao yalikuwa kwamba jamhuri zao, nchi zao mbili ziungane ili kuunda nchi moja kubwa zaidi yenye nguvu zaidi, Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo sisi tulichorithi mpaka sasa hivi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri moja, nchi moja. Sasa leo tunazungumzia Miaka 50 na tumeamua tuandike katiba mpya.
Miaka 50.
Sawa, uamuzi mzuri, maana baada ya miaka 50 nadhani kuna haja ya kutafakari na kuona namna ya kufanya. Sasa mimi na maoni yangu juu ya mchakato wenyewe kwamba uamuzi ule wa kutaka kuanzisha mchakato wa kupata katiba mpya ni uamuzi mwafaka, lakini lazima tukubaliane kwamba mnapoamua kuandaa katiba mpya, Sio kwamba mnataka katiba yoyote ile tu, mradi ni katiba Mpya.
mpya.
Lazima mtakuwa na lengo la kupata katiba mpya iliyo bora, bora zaidi kuliko ile mlionayo sasa, katika sura mbalimbali. Sababu bila kuwa na lengo hilo hakuna sababu ya kuwa na katiba mpya.
Kuwa na katiba mpya.
Na bora katika sura gani? Bora katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza ni bora kwa sababu tumepata mafanikio katika kipindi cha miaka 50 ya kuwa na muungano. Mafanikio makubwa sana. Umoja wetu umeimarika. Sisi tuna umoja wa kitaifa ambao nchi nyingine nyingi katika Afrika hawana. Na yote tumeipata chini ya muungano wetu. Sisi tumeweza kujenga nchi yenye udugu na mshikamano. Na nayo vile vile linapigiwa mfano kila mahali. Sisi tumeweza kujenga nchi yenye amani na utulivu. Na nalo vile vile linapigwa mfano kila mahali. Chini ya muungano huu ambao walioasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume. Sasa katiba bora lazima iimarishe haya mafanikio yetu.
Katiba bora lazima iimarishe mafanikio yetu.
Imarishe mafanikio yetu.
Tuishie hapo Mzee Kingunge. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Jambo Tanzania na hii ni TBC ikitangaza moja kwa moja kutoka hapa mkoani Dodoma ambako Bunge Maalum la Katiba linaendelea na shughuli zake. Na tunazungumza na Comrade Kingunge Ngombale Mwiru, mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba, pamoja na Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho ambaye pia yeye ni mjumbe wa bunge hili. Labda tuje kwako sasa Mzee Kificho, umemsikia Mzee Warioba jana, kwa maana tume, maana sio yeye binafsi, ile ni rasimu ya pili ya mabadiliko ya katiba kutokana na tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Warioba. Anasema kwa vyovyote vile ndani ya miaka 50 na hapa tulipofika, tukiangalia historia na matatizo ya hapa na pale yanayojitokeza, muungano uweze kuimarika zaidi, tuangalie katika mfumo wa serikali tatu na si vinginevyo. Anasema ingekuwa bora zaidi kama tungekwenda kwenye moja, lakini hili linamtatiza, anaangalia kwenye serikali tatu. Mheshimiwa Kificho, karibu kwa hili.
Asante sana. Nichukue nafasi hii tena kukushukuru na kipindi chetu hichi cha Jambo Tanzania na kuzungumzia suala moja muhimu sana ambalo Mzee Kingunge tayari ametoa historia yake. Ametueleza tumetoka wapi na baada ya miaka 50 tuko wapi, na sasa tunakusudia kwenda wapi. Kama alivyosema mzee wangu Mzee Kingunge, unapokuwa na jambo kama hili la muungano ambalo limedumu kwa miaka 50 na hatimaye mkaona kwamba sasa labda tungetafuta namna ya kuandika katiba mpya. Mimi naelewa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwenzake Rais wa Zanzibar, nia yao juu ya maamuzi haya ya kutafuta katiba mpya si jingine isipokuwa ni kuimarisha muungano huo, kama alivyosema mzee wangu hapa. Na katika kuimarisha muungano huo ni lazima tuangalie ni mambo gani ambayo yatafanya wananchi wa Tanzania, kama kulikuwa na tofauti ndogo ndogo, basi tofauti hizo zikaondoka na wakazidi kuungana pamoja, wakashikamana pamoja, wakashirikiana pamoja ili kuufanya muungano huo uwe bora zaidi kuliko pale ambapo huko nyuma kama kulikuwa na matatizo ya aina yoyote. Kwenye muungano, kama ilivyo kwenye ushirikiano wa jambo lolote, hapawezi Kukosa changamoto. Lakini changamoto hizi si maana yake kwamba sasa ukavunje muungano. Tafuta utaratibu ambao utazipunguza au kuondoa kabisa changamoto hizo, ili hatimaye uwe na kitu ambacho kitakuwa na nguvu zaidi na kuwapeleka mbele zaidi kule ambako ni makusudio tangu tunakotoka, tulipo sasa na huku tunakokwenda.
Nenda mbele.
Haiwezekani kuja kusema kwamba kwa kuwa pamekuwa na matatizo 1, 2, 3, sasa wakati umefika tutengeneze kitu ambacho hakitaimarisha muungano huo. Kwa kweli, kwa hali tulivyo sasa hapa Tanzania, hilo jambo itakuwa ni makosa makubwa sana tunawafanyia wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanachokusudia kupata ni kuona kwamba muungano wetu, mashirikiano yetu yanazidi kuimarika zaidi na kuwa na nguvu zaidi. Sasa mimi sifikiri kama mfumo wa serikali tatu unaweza ukasaidia katika kuimarisha muungano huo.
Sawa sawa.
Nasema hivyo kwa sababu unapokuwa na serikali tatu na huku chini ukawa na serikali za washirika, na hasa hasa katika utaratibu ambao umewasilishwa katika rasimu jana, maana yake hii serikali ya juu kama vile inaelea elea, serikali ambayo ndiyo inayotegemewa iwaunganishe pande mbili hizi za muungano ili kuimarika zaidi. Sasa kama inaelea elea, basi hatimaye kuna hatari ya kuja kuanguka na ikavunjika kabisa. Huo sio mwelekeo wa Tanzania.
Maoni yako wewe ni yepi katika mfumo wa serikali hii tulionayo, serikali mbili?
Mimi maoni yangu nataka niwaambie Watanzania wenzangu popote walipo, na hasa hasa pale nyumbani Zanzibar, kwa sababu nazo taarifa kwamba kutokana na maoni ambayo tumeyatoa sisi kama Baraza la Wawakilishi, kidogo wananchi wamefahamu visivyo. Maoni yangu mimi, na kwa sababu ni kiongozi wa taasisi kubwa ambayo inawakilisha Wazanzibari, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na muungano ambao utakuwa una nguvu zaidi, umeota mizizi zaidi, kiasi cha kwamba kuwafanya Watanzania wa leo na kesho waridhike na waone kwamba udugu wetu unaendelea kwa kudumu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ambaye kimsingi nimetoka CCM, hilo lazima niweke wazi, msimamo wangu ni serikali mbili. Sasa kwa bahati mbaya sana, kilichoelezwa jana katika rasimu na ikachukuliwa kama ndiyo mfano mkubwa sana kwamba maoni ya Baraza la Wawakilishi kwa tafsiri, nadhani tumewasikia sote, kwa tafsiri ya ndani, tafsiri ya tume, kwamba wao wanasema kwamba tunahitaji serikali tatu kwa tafsiri.
Kwa tafsiri.
Lakini ukiangalia waraka ule ambao tumepeleka tume, hauna pahala hata pamoja unaosema hivyo. Tumesema kabisa kwamba kwa utaratibu sisi kama baraza hatuwezi tukafikia pahala kuwa na mtazamo wa aina fulani ya muungano. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Baraza la Wawakilishi kuna wawakilishi kutoka vyama viwili tofauti, na katika vyama hivi viwili tofauti kila kimoja kina mtazamo wake juu ya swala muungano. Sasa mimi kama kiongozi wa taasisi, wawakilishi wangu wengine wametoka kwenye chama cha CUF, lakini wawakilishi wengine wametoka kutoka CCM. Sera za CCM juu ya muungano ni serikali mbili, wakati sera za upande wa CUF mimi sizielewi, ila hivi karibuni walisema serikali ya mkataba, lakini wakati fulani walikuwa wazungumza serikali tatu. Sasa katika hali hiyo ya tofauti hizo, huwezi ukasema kwamba sisi kama baraza ambao kuna wawakilishi wa pande hizo mbili, msimamo wetu ni msimamo wa aina fulani. Lakini mimi kama Pandu Ameir Kificho, spika wa Baraza la Wawakilishi ninayotokana na chama cha CCM, utaratibu ambao naona unafaa ni ule ule tulioondoka nao wa serikali mbili.
Sawa sawa.
Na jambo hilo wala sikulionea haya. Mimi ni mlezi wa mkoa wa Mtwara, tulitoka Nikaenda nikawaeleza wenzangu juu ya utaratibu na msimamo wetu sisi kama baraza la Chama cha Mapinduzi, maana tunaelewa kwamba kulikuwa na mabaraza ya katiba, kuna mabaraza ya kitaasisi na kuna mabaraza yale ambayo yametokana na viongozi wa vyama. Katika mabaraza kama taasisi ya Chama cha Mapinduzi, na hili kwa kweli nasikitika sana, kwa sababu katika rasimu kama ilivyowasilishwa jana na tume, hakuna taarifa inayochukua reference juu ya mabaraza ya kitaasisi ya Chama cha Mapinduzi walichozungumza. Na ninaelewa pale Zanzibar, huku Tanzania bara, kwa upande wa mabaraza ya taasisi ya chama, msimamo ulikuwa ni mmoja wa kuwa na serikali mbili, lakini ndani ya rasimu ile hakuna hicho kitu. Kumezungumzia historia kutokana na Jaji Nyalali, ambayo bahati nzuri sana na mimi nilikuwa ni mjumbe wa tume hiyo. Wakasema huku kulikuwa na serikali tatu, mbona hakueleza kama kuna wengine kati ya humo, mimi nikiwa mmoja wapo ambao tulipinga tume ile. Ilikuwa na wajumbe 22,
Sawa sawa.
11 kutoka kila upande, 13 wakasema hizo serikali tatu, lakini 9 mimi nikiwa mmoja wapo pamoja na wenzangu Profesa Harun, marehemu mzee Abdul Rauf Abdul alikuwa makamu mwenyekiti wa tume ile.
Pande.
Sote tulisema kwamba hapana, si wakati wala haifai kuwa na mfumo wa serikali tatu. Sasa pale amekoti wala hakusema. Ingekuwa jambo zuri sana akasema kwamba kuna wengine walisema serikali tatu, lakini kuna wengine wamesema serikali mbili.
Wengine wakasema mbili. Tuishie hapo Mheshimiwa Kificho. Comrade Kingunge, umesema wakati tunaangalia katiba mpya hatuna budi kuangalia katiba ambayo itakuwa na maslahi kwa taifa, na kama tunauangalia muungano ambao bado utaendeleza umoja, utaendeleza mshikamano, utaendeleza udugu na mambo kama hayo. Wakati huu sasa tunapoangalia muungano wetu kupitia rasimu hii ya mabadiliko ya katiba, muungano tulioachiwa na waasisi wetu ndio muungano tulionao hivi sasa.
Nitaeleza, lakini kabla sijafika hapo nimalizie tu. Katiba bora sio tu kwamba iimarishe yale mema ambayo lazima ifanye hivyo, kama ifanye hivyo si bora. Lakini pili, lazima yaainishe yale mapungufu yetu katika miaka 50 na kupendekeza katika katiba mpya namna ya kuyakabili yale ambayo yamejitokeza kwamba ni mapungufu katika maisha yetu ya miaka 50 ya pamoja. Hilo la pili. La tatu, lakini katiba yetu ili iwe bora lazima vile vile ijifunze kutokana na historia yetu na historia ya dunia, na kuona kwamba hakuna mawazo mapya ambayo tutaingiza katika katiba yetu ili katiba yetu kweli iweze kuzingatia yote ambayo yalikuwa hayazingatiwi katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo hayo matatu. Sasa turudi kwenye swala la mapendekezo ya rasimu ya katiba na muungano wetu. Katika kumuunga mkono Mheshimiwa Kificho, niseme mapendekezo ya rasimu hii yana matatizo. Kwanza, sheria ya mabadiliko ya katiba Ambayo ndio tunayoitumia, wameitumia, walitakiwa waitumie, tume waitumie, na sisi ndio tupo hapa kwa sababu ya ile sheria ndio imeunda hata vyombo hivyo. Katika ibara ya 9 kifungu cha 2 imeelekeza kwamba katika kufanya kazi yenu tume na maana yake ni pamoja na bunge maalum itapofika wakati wake. Mambo yote fanyeni, lakini kuna mambo mzingatie. Tena katika maana msiaguse mkavuruga vuruga. Na kwanza uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa swali ni jamhuri gani inayozungumzwa? Jamhuri yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa, kwamba ni nchi moja yenye utaifa kamili kama ilivyoasisiwa na wazee wetu. Sasa hilo tume kwa maoni yangu haikuliheshimu, kwa sababu wamekuja na mapendekezo katika sura ya kwanza ya rasimu, mapendekezo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanayopendekeza wao ni shirikisho la washirika wawili, na inawataja Zanzibar na Tanganyika.
Tanganyika.
Sasa hilo la kwanza, wanazungumzia Jamhuri ya Muungano ambayo ni shirikisho na kuna washirika. Kwa hiyo hawazungumzii tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionao leo, kwa sababu sasa hivi tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni jamhuri moja, nchi moja yenye sifa zote za uhalali wa kimataifa. Wao wameshaunda shirikisho la nchi mbili. Sasa mwaka 64 Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zilipoamua kuungana na kuunda jamhuri moja, maana yake kisheria na kiuhalisia, maana yake Jamhuri ya Tanganyika ikawa haipo tena, na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ikawa haipo tena, kwa sababu kwa kitendo chao kile wameunganisha moja na moja kuwa moja kubwa ya zaidi, yenye nguvu zaidi, yenye upeo mkubwa zaidi. Sasa wao wanaposema ni shirikisho, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho lenye washirika wawili, Tanganyika na Zanzibar. Hii Tanganyika wameipata hapa kwa sababu wanafufua, wanachodai wajifanya, wanafufua jamhuri mbili ambazo zenyewe ziliamua kujifuta. Mamlaka hayo wamepata wapi? Kwa sababu sheria inawaambia walinde na kuhimiza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano.
Maana yake kama ilivyo sasa, wao wanafanya kazi ya kufufua wabia waliounda kitu kimoja. Wao wanapata wapi? Maana yake ni kwamba ili upate hilo shirikisho, si lazima uwe na washirika wanaounda shirikisho. Na kinachoanza kipi? Unaanza na shirikisho Unaanza na washirika, Lazima uanze na washirika.
Lazima uanze na washirika.
Sasa walikutana wapi hao washirika ili waamue kuunda shirikisho? Sasa maana ya pendekezo lao kimantiki kabisa ingekuwa wangependekeza kwanza muungano uvunjwe, tufufue Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya watu wa Zanzibar, afu hawa sasa wakae ndio wao wafikirie namna ya kuunda shirikisho.
tukae wafikirie shirikisho,
Hiyo haikufanyika. Na ili ufanye hivyo lazima upate uhalali. Nani anaweza kuamua kufanya hivyo, kuvunja muungano ili ufufue Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar? Tume haiwezi, haina madaraka hayo. Wanaoweza ni watu wa Tanzania hii ndio wenye uhalali. Kwa hiyo ingebidi kuwepo na referendum, kuwepo na kura za maoni kwanza, kwa ulizi watu wa Tanzania sasa, mnataka jamhuri yenu ivunjwe ili mwanze upya, kuwe na Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya watu wa Zanzibar. Wakae sasa kuzungumzia swala la kuunda shirikisho. Hilo halikufanyika, na lakini ndio mapendekezo yao. Sasa kwanza lazima kuhoji uhalali wa mapendekezo yao, kwamba wanachofanya ni sawa, kwa sababu hili wamefanya hivi kwa lengo lao. Lengo lao ni katika sura ya 6 kuhalalisha muungano wenye serikali tatu.
Asante Mheshimiwa Kingunge, tuishie hapo. Mheshimiwa Kificho, mambo haya ni makubwa na yanahitaji maelezo ya kina, muda unakwenda, lakini hapana shaka kupitia kipindi hiki Watanzania tukua wamenufaika vya kutosha. Kwa sekunde chache, wito wako ni upi wakati tunaadhimisha miaka 50 ya muungano wetu? Muda umekwisha.
Haya. Nichukue nafasi hii kushukuru tena katika miaka 50 ambayo sasa tunaingia.
Na tunaweza tukaendelea kidogo, naambiwa kwamba tumepata ruhusa ya kuendelea. Kwa hivyo tusijibane kidogo. Mpaka hapo tutakapoamua turudi Dar es Salaam.
Sawa sawa. Katika miaka 50 ambayo sasa muungano wetu umedumu, ni lazima tuangalie kwa makini sana. Tuangalie kwa makini ili sisi tuliomo katika jahazi hili la muungano wa Tanzania tusije tukafika pahala tukaja tukalitoboa tutazama sote. Ili tusije tukazama sote, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuimarishe muungano tulionao. Mzee wangu hapa ametaja mapungufu kama alivyotangulia kusema mapema. Changamoto zinaweza zikawepo hapa na pale. Lakini hiyo siyo sababu ya kusema kwamba sasa kwa sababu ya changamoto hizi baada ya miaka 50 hii sasa zimetushinda tuvunje muungano. Hapana, hiyo ni jambo ambalo haliwezekani. Mimi wakati fulani mapema kunako mwezi wa pili mwaka huu nilikwenda ofisini kwa mzee Warioba nikamuuliza, hivi mzee Warioba, mimi nilikuwa nafuatilia maoni ambayo wananchi walikuwa wanayatoa, na ninavyoelewa kwamba katika eneo moja lililochangiwa sana, naye akasema hapa, ni eneo juu ya muundo wa muungano. Wapo waliotaka serikali ya mkataba, wapo waliotaka serikali hizo tatu, lakini wapo waliotaka serikali mbili. Mbona wewe umekuja na suala moja? Lakini wananchi vile vile haidhuru si kwa sana walizungumzia masuala ya muungano. Kwa nini mzee Kingunge, samahani, mzee Warioba, nilikwenda ofisini kwake, usituletee kitu ambacho wananchi wenyewe ndio wamekisema na wakasema kwamba kwa maoni yetu sisi, kutokana na wananchi walivyosema, Wamesema wengine serikali
Takwimu zile za maoni ya wananchi
barabara, na wengine wamesema serikali mbili. Kwa hiyo sisi kufuatana yale mambo ya muungano ambayo amezungumza, kwa nini hujatuletea kwamba mfumo wa serikali mbili na sura yake ya mambo ya muungano itakuwa ni haya, na huo mfumo wa serikali tatu ambao ndio rasimu inavyozungumza ndio alipendekeza, mambo yake yatakuwa haya, ili sasa wananchi kuanzia bunge hili wakajua kumbe wananchi wetu wamegawika katika sura hii, ili sisi sasa humu ndani ya bunge tuseme kwamba hapana, kumbe mfumo wa serikali mbili unaweza ukaendelea kama tutarekebisha masuala 1, 2, 3. Sasa mbona hukuyaweka hayo? Majibu yake akaniambia hivi, na hilo ndio nikajua kwamba kumbe lengo ni kufikia ile hoja ya serikali tatu. Akaniambia kwamba hili rasimu lote hili limelengwa kwenye mwelekeo wa serikali tatu.
Ndio.
Sasa nikaona kumbe. Kwa hiyo ndiyo maana akawa ewa, ndio maana akawa sasa anachukua historia ya Nyalali, Jaji Kisanga, G55,
imeanza na majibu Jaji Kisanga, G55, tume ya Mzee Shelukindo.
Mzee Shelukindo, akachukua maoni ya Baraza Wakilishi kwamba wamesema hivyo, lakini ndani ya pepa ile Baraza Wakilishi tumesema wazi wazi kwamba suala la muungano sisi kama baraza ambao tuna vyama viwili hatuwezi tukafikia na uamuzi wa serikali aina fulani. Mbona hakusema hivyo? Kachukua katika ile eneo ambalo wanasema kwa tafsiri, nadhani sote tulisikia kwa tafsiri walichosema Baraza la Wawakilishi sawa sawa na serikali tatu, na kwenye rasimu yeye alisema ama moja kwa moja au kwa tafsiri yake. Sasa tafsiri inaweza ikakupeleka kwa hala ambako hujakusudia. Sisi mimi niliona kwamba aha, akumbe imefanywa hivi, maoni mengine kuyaficha, kwa sababu mtazamo wa tume ni kwenda kwenye serikali tatu.
Naam, naam.
Nikaona sasa hii kwa kweli hapa kidogo kuna kitu
Ni ngumu.
Ikatupa ukakasi.
kimevurugika, ukakasi tena mzito, kwa sababu kwenye vyama vyetu hasa Chama cha Mapinduzi kama baraza la taasisi hilo tuliweka wazi wazi kote Zanzibar na bara kwamba mtazamo wetu tuimarishe muungano wetu wa serikali mbili, wacha tutengeneze yale mapungufu, lakini mfumo uendelee huu, kwa sababu huu ndio utatuhakikishia kutovunjika kwa muungano ambao kama alivyosema ibara ya 9 tumeambia hilo tusiliguseguse hilo.
Sawa sawa.
Sasa
Mzee Kificho nikushukuru. Na Mzee Kingunge, umemsikia Mzee Kificho akisema na wewe umetutoa mbali katika historia.
Ndio.
Hapa tulipofika sasa tunakwendaje?
Sasa kwanza namshukuru ndugu Kificho kwa uchambuzi wake. Mimi nadhani tatizo la wenzetu wa tume ni kupewa kazi, wamepewa kazi kweli ya kuuliza wananchi na kadhalika, na wananchi wametoa maoni, wanayo sheria iliyowaunda tume hiyo kwamba uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima muhifadhi, na maanake lugha kwa Kiingereza wanasema safeguard and promote, na kuhimiza. Yote wamepewa, lakini inaelekea kwa kuwa walikuwa wao lengo lao ni serikali tatu, yote mengine wameweka pembeni. Yes. Wameshika swala la kero kwamba muungano una kero nyingi, na amezungumza jana, ndio kabisa ametilia mkazo kwelikweli, na ametilia mkazo zaidi yale mambo ambayo ni si chanya, si positive, Yale ambayo yanafarakanisha. Kwa hiyo Watanganyika, watu wa Tanzania bara wamechoka na watu wa Zanzibar kwa sababu wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Na Wazanzibar nao wamechoka na watu wa nini na muungano kwa sababu wamefanya hivi, wamevaa koti sijui la muungano na nini. Maana hayo ndiyo amesisitiza ili kujenga hoja kwamba muungano huu hauwezekani. Sasa mimi nasema hivi, kero ziko katika aina zote za serikali. Serikali ambazo si muungano zina kero ndani yake. Serikali ambazo ni shirikisho, ni aina ya muungano kama Marekani. Tena wao wana serikali zaidi ya 50. Wana kero zao chungu zima. Ukienda sasa mfano Syria si muungano, wanauana bado, ni kero hizo. Libya wameuana na wanaendelea kuuana pamoja na kumuondoa Gaddafi na kumuua. Hapo hapo Kongo si muungano wenye serikali mbili, wanauana. Mahali popote ambapo kuna binadamu wanaishi pamoja, kutakuwa na kero. Zipo, ziko katika nyumba zetu, kila kaya ina kero zake. Sasa kwa hiyo kuwepo kwa kero sio maana yake kuvunja muungano. Kwa kuwa mimi na mke wangu hatuelewani, vunja ndoa ndio jawabu. Haiwezekani. Matatizo kati ya binadamu yatakuwepo na yapo, na yanaletwa na binadamu, na wanaotoa suluhishi ni binadamu wenyewe. Kwa hiyo tume ile imeacha kazi ya kujenga, badala yake imefanya kazi ya kubomoa. Wao walitakiwa baada ya kuchambua wananchi wanasema nini na katika hali halisi ikoje, na kwa kuzingatia kwamba muungano huu umeshadumu zaidi ya nusu karne na umekuwa na mafanikio makubwa. Hakuna nchi ya Afrika ambayo inaweza kujilinganisha na Tanzania katika maana hiyo. Sasa lakini ziko kasoro hizi na hizi na hizi na hizi. Wangefanya kazi ya kutazama kasoro zile zinarekebika ama haziwezi kurekebika. Na kwa kufanya hivyo wangekwenda kwanza, wangekwenda kwa viongozi wa nini wa nchi, waende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bwana wewe ndio unasimamia huu muungano, lakini kuna kasoro hizi na hizi na hizi na hizi, pamoja na mafanikio makubwa, lakini kasoro hizi hivi, wewe unaonaje? Tunatokaje hapa? Wanakwenda kwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar. Unaona muungano huu mambo mazuri sana upande mmoja, lakini kuna kasoro. Nyinyi mna mawazo gani? Je, nyinyi wenyewe mmekaa? Mimi nidhani kama wao wangekuwa wanatafuta kufuata yale yaliyosemwa katika sheria iliyowatuma na ndio hadidu zao za rejea, wangefanya kazi ya kujenga na kuleta mapendekezo kama amesema ndugu Kificho, ya kusema jamani, hizi kasoro hizi na hizi na hizi tunaweza kuziondoa kwa njia hii, njia hii, njia hii, ili muweze kuimarika, ili chombo chetu hiki cha kulea umoja wetu kiwe imarike, kiwe na nguvu zaidi ya kwenda mbele.
Na hadidu za rejea
Badala yake hoja katika rasimu ile ni kuvunja muungano wa sasa. Wao wanapendekeza muungano mpya, sio huu mpya,
mpya kwa shirikisho.
Na bila kujali matokeo, kwa sababu kama unawafuata wao kwa mapendekezo yao, muungano wenye serikali tatu, ndio wenye serikali tatu, Lakini sio kwamba napendekeza muungano wenye serikali tatu tu, wenye nchi tatu na serikali tatu. Nchi ya Tanganyika, nchi ya Zanzibar na nchi ya Muungano. Wanachopendekeza. Sasa kihalisia itakuwaje? Itakuwa kwamba ni nchi ya ajabu, kwa sababu kila raia atakuwa na nchi mbili. Aliyezaliwa Zanzibar atakuwa na nchi ya Zanzibar na nchi ya Muungano, na aliyezaliwa Tanzania bara atakuwa na nchi ya Tanganyika na nchi ya Muungano.
Ni muungano.
Kwanza hilo linafanyika wapi? Limefanyika wapi duniani? Watu wanakuwa na nchi mbili, lakini katika nchi moja. Hawakujiuliza. Na hilo lina maana gani? Kwa sababu nchi ndio inazaa uzalendo, nchi ndio inazaa mshikamano wa kitaifa. Sasa ukishakuwa na raia wana nchi mbili mbili, watakuwa na uzalendo wa wapi? Kila mtu anakuwa na uzalendo wa aina mbili, uzalendo wa Tanganyika na uzalendo wa Tanzania. Iko wapi? Marekani imesema wana dola ama serikali zaidi ya 50, lakini nchi moja tu, the United States of America basi. Na wale ni wazalendo kweli wa Marekani, usiguse. India watu bilioni 1 milioni 200 wana serikali chungu kubwa kubwa kubwa, chungu nzima serikali, lakini Mother India moja tu. China the same thing, vile vile ni nchi kubwa, maserikali makubwa makubwa, lakini China moja. Wajerumani ni hivyo hivyo, hata Waingereza, United Kingdom ni moja. Sasa sisi tume yetu inatupendekezea muungano wenye nchi tatu, uzalendo wa aina tatu, na matokeo yake ni kuparaganya kila kitu, kwa sababu hakuna mtu utakayemtegemea. Hasa Tanzania ikitendewa jambo, unategemea vijana wake watasimama na kusema tunatetea Tanzania. Kwanza watajiuliza, kwani hao wavamizi wameingia upande gani?
Kwa Zanzibar
Wameingia Zanzibar. Hawacheni wenyewe. Kwa hiyo nasema wametoa mapendekezo bila kufikiria matokeo. Tatizo la nchi yetu sasa hivi, na watu wote wanalalamika, vijana hawana uzalendo, hawana nini. Of course tatizo letu kubwa ni kwamba uzalendo unajengwa, unalelewa. Kwa sababu tumelegeza kwa nini kazi ya kujenga uzalendo, tumepata matatizo. Sasa wanatuletea nini muundo ambao utasambaratisha kabisa uzalendo.
kabisa. Comrade Kingunge, muda umekwenda kabisa. Hapa kama unaweza ukafikiria mtu jana baada ya uwasilishaji ule, wengine kidogo wamechanganyikiwa, wengine wameparaganyika na nini.
Ndio.
Kwa muda mfupi tunatokaje hapa?
Hapa mimi nasema tume ilipewa kazi, wamemaliza kazi yao. Wao walikuwa wakusanya maoni ya wananchi, wamepata maoni ya baadhi ya watu na wamefanya waliotaka, wameandika rasimu. Kwa upande wa maandishi ni mengi sana, wamefanya kazi kweli kweli, lakini nachosema wamemaliza kazi yao. Kila mtu ana kazi yake. Sasa bunge maalum ndio lenye kazi, kwa sababu lenyewe kwa mujibu wa sheria ile ile iliyotuunda, bunge maalum ndilo linalotunga katiba, ndio lina Andika katiba kwa niaba ya wananchi wote ambayo itapendekezwa kwa wananchi wa nchi nzima, waseme ndio ama hapana. Sisi ndio tumepewa majukumu hayo, yani tume maalum. Sasa rasimu, Waingereza wangesema ni working paper, ni mapendekezo, lakini kazi yetu sisi ndio kuandika katiba.
Ninyi wabunge maalum.
Bunge maalum. Na mimi nini wito wangu kwa wajumbe na kwa wananchi vile, wananchi watuvumilie, watupe nafasi tuifanye kazi, na kwa wajumbe tutulize vichwa vyetu, hakuna papara, kwa sababu sisi ndio tutakaolaumiwa ama kusifiwa kutokana na kitu tutachokitoa. Sasa kwa hiyo tutulie kabisa, hatuandiki katiba ya chama chochote. Wengine kuna watu wanafikiria ukipata serikali tatu, ukifanya muundo wa serikali tatu itatupeleka Ikulu. Hatuandiki katiba ya kumpeleka mtu yoyote Ikulu. Ikulu watakupeleka wananchi, sio katiba. Wala wengine wanafikiria katiba mpya ituwezeshe kuendelea kuwa madarakani. Sio kazi ya katiba hii. Katiba ni mwongozo wa namna gani wananchi wa Tanzania wataongozana kwa miaka inayokuja.
Mzee Kingunge, mimi nikushukuru. Haya mambo ni makubwa kama nilivyosema, yanahitaji hata zaidi ya saa 6 katika kupata ufafanuzi. Mheshimiwa Kificho, shukrani sana kwa kushiriki Jambo Tanzania.
Mimi nashukuru sana, nashukuru zaidi.
Na mtazamaji, haya ndio tuliyokuwa nayo hii leo katika Jambo Tanzania hapa Dodoma, ambako bunge maalum la katiba linaendelea na shughuli zake. Comrade Kingunge Ngombale Mwiru ni mjumbe wa bunge maalum na Mheshimiwa Pando Amiri Kificho pia ni mjumbe wa bunge maalum. Mmewasikia, sina la ziada. Niwashukuru wote waliofanikisha matangazo haya. Mimi ni Shaban Kisu na warudisha Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine. Asanteni.
Mara ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania kwamba masuala ya muungano yanazungumziwa waziwazi. Ni kweli, ni kazi kweli kweli. Naitwa Joseph Masome, endelea kutazama TBC1.
Wazazi, walezi, marafiki na jamaa kuwaonyesha upendo watoto wao, wadogo zao wa kike na wa kiume wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha sita. Sasa unaweza kuwatakia heri katika mitihani yao ni kupitia kipindi kile kile cha Bango Best Wishes Form 6. Wasiliana nasi kupitia tbcbango@gmail.com au 0652 77 88 82.